Mheshimiwa, Watanzania wengi wanataka kujua nini kimetokea leo hatimaye umeweza kuchukua fomu, wakati wanajua kwamba ulikuwa na figisu fulani hivi siku za hivi karibuni kwamba uliteuliwa kwenye kura za mimi kwenye kamati kuu ya chama, lakini mwenzako akachukua fomu badala ya wewe mwenyewe husika. Sasa leo umechukua fomu mwenyewe, hebu hali ilikuwaje? Karibu.
Ya, cha kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya. Lakini cha pili nikishukuru chama changu na kamati kuu ya chama changu kwa kuniteua kuwa mgombea katika jimbo la Kigamboni. Tatu, nishukuru sekretarieti ya kamati kuu kwa jitihada ambazo wamefanya kuhakikisha kwa yale majimbo ambayo palitokea na tafrani kama iliyotokea katika jimbo la Kigamboni yanapatiwa utatuzi na hatimaye leo tumepata form. Next, nikishukuru chama changu wilaya ya Kigamboni, viongozi wa chama na wanachama kwa ujumla kwa ushirikiano walioutoa na kwa uvumilivu waliouonyesha kuhakikisha kwamba swala hili la mtanzuko wa swala la fomu linapatiwa ufumbuzi. Sasa kilichotokea ni kwamba ni kwa bahati mbaya kabisa kwamba tarehe 12 baada ya kuwa ratiba ya tume kutoa fomu imetolewa, mwenzetu mwenyekiti wa chama ndugu yangu baba yangu Simon Magese alifanya kitendo cha ajabu kabisa cha kushangaza na kusikitisha kwa kwenda kuchukua fomu ya kuteuliwa na tume kugombea wakati si mgombea alikuwa ameteuliwa na chama. Magese alishiriki kura za maoni na niligombea pamoja na yeye, na bahati nzuri pia katika level hiyo mimi ndio niliyeshinda. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho kwamba fomu yetu ilichukuliwa na mtu ambaye hakuteuliwa. Ndio maana leo baada ya jitihada za chama tumepata fursa ya mgombea aliyeteuliwa kupata fomu, ndio maana tumechukua fomu.
Sasa pengine watu wengi walikuwa na taharuki, wasiwasi, hali ikoje? Pengine unaambia nini Watanzania ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kwamba yani hali ikoje Kigamboni kule?
Chadema ni taasisi. Chadema ni chama cha siasa chenye uongozi uliotimilifu na chama chetu kinaongozwa na viongozi ambao ni wabobevu. Tulijua ile ilikuwa ni rasharasha tu, shetani ibilisi alitaka kupita kupitia milango ya watu wengine ambao hawakitakii mema chama chetu, lakini tunamshukuru tumemshinda. Chama kimesimama imara, na hapa tunapozungumza huu si ushindi wangu, ni ushindi wa chama changu.
Lakini hali ikoje wakati siku nasubiri maamuzi ya kufanyika, hali ikoje moyoni na unajua tena home ikoje hali nani ya kisiasa?
It's obvious kwamba lazima kuzaliwe taharuki, lazima kuwe na hofu, kuwe na mashaka, kwa sababu bahati mbaya sisi mgombea wetu baada ya kuchukua fomu, huyo aliyekuwa amejiteua sasa alipotea. Yaani hatukujua alikokwenda na alidhamiria kufanya nini na ile fomu. Kwa hiyo hicho nacho kilizalisha mashaka makubwa kwamba huenda alikuwa na nia ambayo si ya dhamiri wazi, kwa sababu kama alidhamiria kweli kama nia yake anataka kugombea, basi angeonekana kwenye chama na tukaona tukafungua negotiation. Tumetumia mbinu za kidiplomasia zote zimeshindwa, tumetuma wazee imeshindikana. Sasa tukawa tunakwenda kwenye mbinu za kijinai. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba chama kimeshinda hatimaye.
Sasa kwa hiyo fomu tena karudisha ama ilikuwaje?
Hiyo fomu mpaka tunavyozungumza anayo, na sasa haina mamlaka tena kwa sababu imekwisha kutenguliwa nguvu yake. Kwa hiyo akapambe ukutani chumbani, atakuwa anamuonyesha mwanae atakayemzaa miaka kadhaa ijayo.
Kwa hiyo mkurugenzi ametoa fomu mara mbili.
Naam, mkurugenzi amelazimika kutoa fomu mara mbili baada ya kuthibitika ya kwamba mgombea aliyechukua fomu awali hakuwa mgombea aliyekuwa na mamlaka ya kugombea.
Sasa kumekucha, jana wenzenu CCM walitoa majina yao kwa maana ya majimbo yote Tanzania bara, na tayari mrejeshwa yule yule ambaye ulikuwa naye mwaka 2015 Dr. Faustin Ndugulile. Na pengine sasa labda pengine umekuja kwa hali gani tena mpya nyingine kupambana tena na Ndugulile?
2015 sio 2020. Chama chetu kimekuwa, nilikuwa sio mbunge 2015, leo ninagombea nikiwa kama mbunge ambaye tayari nimekuwa na uzoefu na nimekuwa na exposure ya kutosha sana kupambana na Ndugulile. Lakini hata hivyo, kila unapokuwa kuna kitu kinaongezeka kwako. Kwa hiyo hata viongozi wangu ndani ya chama tayari tumejipanga, despite the fact kwamba ibilisi alitaka kuingia katikati kujaribu kutuvuruga, lakini tunakwenda pamoja kama chama, mimi kama mgombea ubunge, lakini mimi kama na, pamoja na madiwani wangu wote 9. Ni bahati nzuri sana kwamba ukitaka kujua tuko vizuri, kata zetu zote 9 tuna wagombea wa udiwani ambao wako vizuri na wako tayari kuiwakilisha Chadema.
Swali la mwisho, Chadema mnatatibu kwamba mwanamke anaweza kukatia nia kwenye nafasi ya jimbo lakini pia viti maalum. Kwa upande wa viti maalum pia ulitia nia pia?
Namshukuru Mungu, nilitia nia, niligombea na bahati nzuri ndio niliyeshinda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo nina amani kabisa ndani ya chama changu.
Kwa hiyo una njia mbili kama tuka.
Sasa hivi sina njia mbili, nina njia moja tu. Nataka kushinda jimbo la Kigamboni na nataka kushinda baraza la madiwani, nataka kuongoza halmashauri. Sina njia mbili kwa sana, njia moja tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko hapa Kigamboni ofisi ya chama na nilioambatana nao ni viongozi wenzangu wa chama. Baada ya taarifa mlizozipata ya kwamba tulifikiwa na dhahma ya kuibiwa fomu, Leo Mwenyezi Mungu amefungua heri, tumepata fomu zetu halali kabisa. Nashukuru tume kwa busara waliotumia kuhakikisha ya kwamba mahali ambapo taratibu zilikuwa zimekiukwa mambo yamekwenda sawa sawa. Leo mimi Lucy Magereli nina fomu zangu hapa mbele ya wanachama wenzangu, nina furaha. Tumevuka kiunzi, chama changu kimepambana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nawaahidi kwamba tunakwenda kupambana, tunakwenda kushinda jimbo la Kigamboni na tunashinda halmashauri.
Amina.
Nawashukuru sana.
Amina.
Ina.